Anthony.
Oyo.
Hey. Hey.
Gosh.
Hey. Eh? Anthony. Alafu unasema ati ulichukua tu Eva ati kwa mambo ya chakula tu, mambo ya chakula. Anthony.
Chakula mpaka kwa mkasa asainishe. Chakula mpaka kwa mzee wa mtaa.
Hey. Hii kesi sasa imekuwa ngumu, mimi sijui nitasaidia namna gani. Kwa hivyo Yes Anthony, niambie.
Gidi. Gidi. We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake. Ati kwa sababu sikulangi.
Na Mike.
Yes sir.
Hebu ambia mke wako maneno matamu tukimaliza patanisho tafadhali.
Pamela.
Yes.
Abuju buju. Babe, I love you so much.
Thank you.
Wow.
I love you so much, my dear.
Wow, wow. Lovely.
Thank you.
Sasa ulikuwa unataka tukusaidie namna gani?
Nilikuwa nataka unisaidie. At least hata tukue na amani kidogo, tuelewane. Umejua mtu kama ameshashinda mwenzake na umri kama 5, anaona ni kama huyu ni mtoto kwake, anaweza mwambia kitu kenye anataka.
Oh, kwa hivyo ni mtu ambaye hata mkizungumza anazungumza ni kama ako juu yako.
Ni kama ako juu yangu sasa, yani anani overtake kama Roblox na overtake pikipiki.
Utarudi kwa Onyanja?
Ndio.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tafadhali tukimaliza patanisho.
Hello my dear.
Sio wewe. Naanza na wewe Onyanja una haraka ya nini? Jadel.
Yes.
Hebu mwambie maneno ya mwisho kabla aongee.
Hello baba, please. Hello. Hiyo tabia yako ya kuwanyahanya na itakoma.
Hello?
Bwana Charles. Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Nzuri nzuri.
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Pia mimi niko sawa. Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee nakupigia kutoka Radio Jambo.
Radio Jambo?
Yes. Sijui kama umeshawahi kusikiza Radio Jambo.
Naipenda sana.
Unaipenda? Sasa Bwana Charles, wewe ndio leo ni siku yako ya kupatanishwa. Kuna mke wako anajulikana kama Esina. Anasema kwamba wampenda, wamshughulikia, kila kitu unamfanyia, lakini anasema anakukosa. Your wife is missing you, Bwana Charles. Ni kwa nini hujaenda nyumbani tangu July last year?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hapa kuna kazi jamani. Yaani amesikia tu hivyo akakata kwak, na sidhani kama Charles atachukua hii simu tena. Sijui kama ataipokea. Vile amekata, na mke wake alikuwa ameshanipatia wasiwasi, akaniambia anamwambia Friday, anamwambia sijui nini na hajawahi kwenda. Sasa Bi Esina, huyo ni bwanako?
Ndio huyo huyo tu.
Sasa mbona amenikatia simu jamani?
Sijui, hata niko na baba yake akwambia vile nimehangaika hapa, atakueleza tu kama nimevumilia, kama nilikuwa wa kutembea ningekuwa ningeshatoka kitambo.
Karibu.
Eh?
Faith yuko hapo karibu.
Faith? Ni mtoto yangu
Ni mtoto wako yuko karibu?
Unataka yeye?
Nilikuwa nataka kuongea na yeye kidogo. Kwa sababu kuna kijana ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Anatuambia alikosana na yeye, sasa alikuwa anataka kujua kama wanaweza ongea arudi ama itakuwa namna gani. Hello? Sasa tunajua tunataka kujua Faith anaweza rudi kwa boma yake ama namna gani? Hello? Mama Faith, unanipata kweli? Unanipata eh? Kwa hivyo Faith anaweza rudi?
Hawezi.
Oh, hawezi rudi eh? Na shida kuu ilitokea wapi? Hello?
Sasa mbona aka
Ha?
Mbona akaweka hiyo maneno kwa nini kwa mtandao?
Kwa sababu alikuwa anasema amejaribu kuwapigia na mjaweza kupatana kuelewana. Sasa alikuwa anataka sisi tumsaidie kama tunaweza kukufikia ndio muweze kuongea. Unanipata Mama Faith?
Eh.
Sasa sijui itakuwaje. Tumwambie nini? Tumwambie haiwezekani msichana kurudi. Hello?
Yaani mimi siwezi ongea kitu.
Okay.
Na Faith tunaweza zungumza na yeye.
Tunaweza ongea na Faith hata kama dakika moja tu.
Mimi siwezi ongea kitu juu mimi nimeokoka.
Oh, wewe umeokoka.
Mimi nimeokoka. Na vile nimeokoka sitaki mtoto yangu asumbuliwe. Wacha nikae na yeye hata ingawa iko namna gani.
Ah, okay. Kwa hivyo huyu kijana alikuwa anamsumbua sana eh?
Alikuwa anamsumbua zaidi. Hata boda yenye walikuwa wanategemea eti inaenda kwa njia inaleta chakula, alitoa vitu mpya na ilikuwa ya roni, akaweka vitu ya zamani, boda itembee inakwama kwa nyumba. Sasa huyo ni mtu, si ni mwizi?
Haya.